Shukuru sana. Naitwa Bishop Komba, nimetoka Dodoma. Nimeshiriki maadhimisho haya makubwa ya kusherekea maisha ya aliyekuwa askofu wetu mkuu.
Kwa kweli waliotangulia wamesema mengi, Bishop Mgeta, Bishop Maboya na Dr. Mary Mwanjelwa wamesema mambo mengi. Mimi ninachoweza kusema, kama kuna eneo ambalo amenisaidia, kimsingi mimi kikabila ni Mngoni, Wangoni wapenda vita sana Lakini kwa mama huyu alinifundisha msamaha. Mama, kama kuna eneo na mwenzi, hana adui wa kudumu. Siku moja nilipata neema kuhudhuria kikao cha ndani kidogo na mzee Kibona na nani. Kwa kweli kilikuwa kigumu, lakini asubuhi yule yule aliyetusumbua akamkumbatia kanisani mbele ya watu wengi. Mimi nilishangaa sana. Mimi binafsi kama mmoja ya wasaidizi, nimewahi kuwa msaidizi wa Mama Gertrude Rwakatare kwa eneo la uchungaji, nimejifunza kwa habari ya kuachilia. Mama Gertrude Rwakatare alikuwa hana adui wa kudumu. Alikuwa hana bifu linamaliza mwezi. Anahakisha ndani ya siku 7, 5, kama kuna changamoto anamaliza. Ninachoweza kuongeza tu, kwanza kushukuru kwa moyo huu wa kanisa, lakini familia, Dr. Rose kwa niaba ya wenzake wote kusherekea jambo hili. Na katika nyongeza hiyo hiyo, hilo ni jambo la kibibilia. Shida tulionayo sisi watu weusi, tukikumbuka ndugu zetu waliolala, wanasema ni ibada za wafu. Lakini hata Yakobo amekufa. Elia ni mwanadamu kama sisi, amekufa. Lakini habari zake tunazungumza kila siku. Lakini watu wakizungumza za Gertrude, ibada ya wafu. Biblia imetuambia Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, na watu wanalipa ndege milioni 6 kwenda na kurudi, kwenda kuliona kaburi lake. Na sisi tutakuja kuliona kaburi la Rwakatare. Kwa hiyo ninachosema jambo hili ni jema. Mungu awabariki wote mliohusika. Amen.
Kwa majina anaitwa Dr. Rose Rwakatare, ni mtoto wa kwanza wa marehemu Dr. Gertrude Rwakatare. Kwanza kabisa ni wawishi Happy Easter. Siku ya leo ni siku ya Pasaka na pia ni siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ningependa mambo mazuri yafufuke na sisi. Siku hii ya leo pia kazi za mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare. Alifanya mambo mengi sana katika nchi hii, katika jamii yetu, na kazi zake zinaendelea na tuna kila sababu ya kumkumbuka na pia kuzikumbuka na kuziendeleza kazi zake. Moja ya kazi zake ambazo alizozifanya ilikuwa ni kuwa alikuwa ni mjasiriamali mkubwa hapa nchini ambaye alikuwa na biashara zake tofauti tofauti pamoja na uanzilishi wa shule za kimataifa za St. Mary's International Academy, lakini pia alikuwa ni mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia alitumika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mbunge, na pia bado hapo alikuwa mchungaji na askofu. Alienda kuwatoa na kuwalipia fine wafungwa tofauti na magereza tofauti tofauti, ambaye pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza kufanya hivyo. Alikuwa ni mtumishi wa kwanza kufanya hiyo huduma. Kweli watu wengi walikuwa wana shida tu, wako kule magerezani kwa ajili walikuwa wanahitaji faini kidogo kulipia hiyo, lakini walishindwa. Kwa hiyo Mama Gertrude Rwakatare aliwasaidia na akawalipia hizo faini, na wengi walirudi uraiani na wakawa watu wazuri tu, wakaendelea na maisha yao ya kawaida.
Okay, kwa majina naitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza, ni rais wa Baraza Original la Mitume na Manabii wote Tanzania. Kwa sehemu mimi kwanza nianze na kupongeza uongozi wa Mlima wa Moto ambao kwa siku kama ya leo imekumbukwa kumwenzi mama yetu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Binafsi naweza tu nikaongea part moja japo wengi wameongea mengi. Kwa upande wangu niliingia mikononi mwa mama kutumia kituo chake cha redio ambacho alinipa vipindi bure kabisa bila kuchangia kiasi chochote kwa zaidi ya miezi 6-7. Nilikuwa sina kanisa Dar es Salaam na nilikuwa ni mgeni wa mji huu, nimehamia toka mkoani Mwanza.
Lakini tangu hapo nikaanza kutumia kituo cha redio kwa huruma zake Bishop Gertrude Rwakatare. Kwa hiyo binafsi naweza kumsema kwa mengi mazuri, lakini hasa hili ambalo limenifanya leo kuitwa askofu. Mimi nimeitwa askofu kwa sababu ya huruma za mama. Baada ya kunipa vipindi vya redio, nilianza kufanya huduma kila siku, lakini nikapata watu wa kanisa la mahali pamoja. Leo nina makanisa 27 nchini. Kwa hiyo ni miongoni mwa maaskofu ambao tumezaliwa na Bishop Gertrude Rwakatare. Lakini nabarikiwa zaidi na uongozi vile ambavyo unaendeleza yale mambo ambayo yeye alianzisha. Sijaona kufeli kitengo chochote, mpaka inashangaza na tunazidi kuona ukuu wa Mungu kupitia viongozi wote waliopo. Mimi sina mengi, nishukuru tu kwa ajili ya haya, lakini tunajitahidi pia tujifunze kuiga. Binafsi na mambo mengi ya kuiga katika uongozi na utawala uliopo Mlima wa Moto. Natamani na mimi wakati ukifika niwe na watu wa kuendeleza kazi kama hii ninayoona ikiendelezwa Mlima wa Moto. Mungu awabariki. Shalom.